Timu ya mpira wa miguu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesherehekea siku ya uhuru wa Tanzania kwa kukabidhi kombe kwa Kamishna Mkuu wa TRA Edwin Paul Mhede. Kombe hilo ni kombe ambalo alilithisha taasisi binafsi pamoja na taasisi za umma SHIMMUTA, michuano ambayo ilifanyika kule mkoani Tanga wiki kadhaa zilizopita, na timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ndo aliibuka mabingwa. Hivyo wametumia siku ya leo kujumuika kwa pamoja na kufanya hafla fupi ambayo ilihusiana na kukabidhi kombe hilo kwa kamishna mkuu Edwin Paul Mhede ili kuonyesha ni namna gani ambavyo timu yao ya mpira wa miguu imekuwa ikifanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo imekuwa ikiandaliwa na taasisi za umma pamoja na taasisi binafsi. Na akizungumza wakati wa kupokea kombe hilo, kamishna mkuu wa TRA Edwin Paul Mhede amesema siri kubwa ya timu yake kufanikiwa ni pamoja na maandalizi mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya siku zote, na amesisitiza watu kufanya mazoezi kwa sababu wao kama TRA wameitumia siku ya leo ya uhuru wa Tanzania kujumuika kwa pamoja kufanya mazoezi na kucheza michezo mbalimbali. Huyu hapa Edwin Mhede akizungumza na TimesMajira wakati akipokea kombe hilo.
Leo ni siku ya kusherehekea uhuru wetu wa Tanganyika, iliyokuwa Tanganyika sasa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasherehekea uhuru, tunakumbuka uhuru wetu ambao tuliupata. Kama sehemu ya kusherehekea uhuru, sisi tuliona kwamba tukutanike hapa kama familia. Familia yetu ni kubwa, familia ya TRA ambayo ina watu kwa maana ya watumishi kama 5,000. Sasa hatuna muda mara nyingi wa kukutana. Tunakutana kwenye makaratasi, tunakutana tu kwenye majukumu ya kila siku, lakini hii ya kukaa kwa pamoja, kuondoa umbali wakati ya mtumishi na mtumishi, kiongozi na mtumishi, tunafikiri fursa hii ni muhimu sana kwetu sisi kujijenga kuwa wamoja zaidi. Kama ambavyo inafahamika kwamba familia moja huwa inakula pamoja, lakini pia familia moja huwa inakaa pamoja. Na sisi kama familia moja tumetenga leo tukae pamoja, lakini tufanye mazoezi, tuweze kuimarisha afya zetu. Tunaamini tukiwa na afya bora itatusaidia pia hata kuweza kutoa huduma zetu kwa umahiri zaidi kwa walipa kodi na wadau wengine kwenye sekta ya fedha. Lakini sio hilo tu, timu yetu ilishiriki kwenye mashindano ya taasisi za serikali, mashirika ya umma kule Tanga, na miongoni mwa timu zilizoshiriki ilikuwa ni timu ya mpira wa miguu. Timu hii inaitwa TRAFC. Nipende kuambia mtangazaji kwamba timu hii ilishinda kombe mwaka huu wa mwaka 2020. Kwa hiyo tuliona kwamba pia tutumie fursa hii kuweza kuwapongeza wachezaji waliotuwakilisha, lakini pia kuutangaza ushindi. Ushindi nikisema wa TRA ni wa Watanzania wote, maana kodi wanalipa wote. Na kodi kila mmoja anafurahia matunda yake kupitia matokeo ambayo tunapata miundombinu, tunapata huduma za kiafya. Kwa hiyo tumekuja pia kusherehekea ushindi wa timu yetu ya TRA. Ushindi huu ni chachu, tunaamini kabisa kwamba tunapopata ushindi kwenye nafasi hiyo inatupa changamoto ya kushinda hata kwenye majukumu yetu mengine ya kila siku.
Kwa upande wa nahodha wa timu hiyo ya TRA, TRAFC, Kamni Shomari amesema siri kubwa iliyowafanya kuibuka na ushindi katika michuano hiyo ya SHIMMUTA ni pamoja na maandalizi mazuri pamoja na mazoezi ambayo wamekuwa wakiyafanya kila wanapopata nafasi. Huyu hapa Kamni Shomari akizungumza na TimesMajira TV wakati akikabidhi kombe kwa kamishna mkuu wa TRA.
Siri ya mafanikio yetu ni kuwa na uongozi ambao ni madhubutu, ambao uko chini ya Kamishna Mkuu PhD Edwin Mhede. Amekuwa akitusimamia vyema, akitupa maelekezo ambayo sisi kama wanamichezo na wana TRA kwa ujumla yametusaidia katika kufanikisha malengo yetu. Lakini pili ni jitihada za wachezaji. Jitihada na uwezo binafsi vimetusaidia kuweza kuwa superior kuliko taasisi zingine. Kwa hiyo in future sisi bado tuna malengo makubwa zaidi. Kwanza kuhakikisha ubingwa ambao tumeupata wa SHIMMUTA tuendelee kuwa nao, kwa sababu target yetu ni kuchukua back to back miaka mitatu. Alafu baada ya hapo sasa ndio tutaendelea kuangalia taratibu zingine zinazofuata. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na leo tunamkabidhi kamishna mkuu kombe lake, lakini pia tunamshukuru na yeye pamoja na management kwa uzima, kwa ujumla wao wote kukubali kujiunga na sisi katika siku maalum kama hii ya leo. Tunaamini katika mazoezi. Mazoezi ndiyo msingi wa kila kitu, kwa sababu pamoja na kupata ushindi, mazoezi yanatuwezesha kuwa na afya bora, afya ambazo zinatuwezesha kuwa na Mfanyakazi ambao uko timamu ofisini. Lakini pili, sisi tuna uongozi ambao uko imara na tumeendelea kujizatiti kwa kuongeza wachezaji ambao wanatusaidia katika kufanikisha malengo yetu. Kwa hiyo tunawaambia wapinzani wetu bado sisi tuna kiu ya kuendelea kulishikilia hili kombe kwa miaka zaidi ya mitatu huko mbele. Lakini katika kucheza kwetu tumekuwa tukitumia michezo kama njia ya kufikisha elimu kwa walipa kodi na pia kuelimisha jamii kwa ujumla. Na kama inavyojieleza hapa, naona kwenye jezi zetu tunasema kabisa tulipe kodi kwa hiari. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao kila Mtanzania akiutekeleza, basi ukusanyaji kodi utakuwa ni kazi rahisi na itaiwezesha serikali yetu ya awamu ya tano kuweza kutekeleza majukumu yake kwa urahisi zaidi.
Na huyo alikuwa ni nahodha wa timu ya Mamlaka Mapato Tanzania, timu ya mpira wa miguu TRA FC, akizungumza baada ya kukabidhi kombe kwa kamishna mkuu wa TRA. Mimi ni Yusuf Digosi wa TimesMajira TV.